Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Na shetani anakwenda, mnajua shetani Waislamu anakwendaga anakupeleka taratibu, leo unakataa hichi, kesho kile, kesho kile, mpaka unafikia shaitani wal hawa, na matamanivu, wan nafsu al amaratu bisu, na nafsi ambayo inakuamrisha mabaya, hata yakhruja min ad-dini kullihi, mpaka unatoka katika dini moja kwa moja. Shetani ana tabia, na hapa ndipo mnakumbuka Ibn al-Qayyim katika Ighathatul Lahfan amesema vitu ambavyo vinambadili binadamu ni vingapi? Khamsa. Binadamu anabadilishwa na vitu vitano. Wa kwanza ni shetani ambaye ni Ibilisi. Wa pili ni dunia. Dunia, Mwenyezi Mungu anasema fala taghurrannakumul hayatu dunya, dunia isikupumbazeni. Katika aya nyingine akasema wama mataul hayati dunya fil akhirah illa qalil. Alfa'u huna fa'ul muqayasa, inaitwa fea ya kipimo na dunia. Kisha cha pili, cha tatu nini? Nafsi. Nafsi haiwegi inakubali matokeo. Kila mtu hapa anajiona yeye ndo mzuri kuliko mwingine. Ukijitazama kwenye kioo, nafsi haikubali. Sasa nafsi mbaya inakuoneshaga vile vibaya. Kuna mtu anaambia wewe hicho unafanya, yani umeona tu hayo hayo, mbona ya wao hawayasemi? Mbona ya wao hawayasemi? Nafsi mbaya. La nne ni pesa, na pesa ina tabia kumbadili binadamu. Pesa inambadilisha binadamu, anakwenda taratibu mpaka anahama na misikiti. Tano ni nini? Ni marafiki. Hivi ndio vitu vitano vinambadili binadamu. Kwa hiyo ukitazama kuna nafsi, na ndani ya nafsi panapatikana hawa, matamanivu. Matamanivu. Mtu anaweza akataka akusanye dunia, na tunaiacha dunia maskini. Unakusanya dunia minal haram, kwenye haram, kisha unaiacha. Unaiacha, kisha wanarisi vile ambavyo umevitafuta wewe kwa mikono yako, na wewe ndio utahesabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Uislamu hapa nimekuja.